Mheshimiwa trustee wetu ndugu Mgoi, mwenyekiti wa Simba Alhaji Mangungu, mjukuu wa Rais, wajumbe wa bodi wenzangu, nimemwona CEO wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo, karibu sana. Wadhamini wetu wakuu, wadhamini wetu waandamizi, waandishi wa habari, wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Jukumu langu ni dogo, wataalamu wameshazungumza. Mimi ni kuwakaribisha na kuwashukuru kwa kuja kushirikiana nasi katika shughuli yetu hii ya leo. Lakini kikubwa ni kuja kusema kwa nini Sandaland. Sandaland huyu alijaribu mwaka wa kwanza, bahati haikuwa yake. Amejaribu tena, amefanikiwa. Hongera sana. Miaka 5 nyuma, wakati tunachukua uongozi wa klabu hii, kwenye jezi Simba tulikuwa tunapata milioni 100. Unaweza kuona tumepiga hatua kiasi gani katika muda mfupi mpaka leo Sandaland anatupa bilioni 2. Naomba tumpigie makofi Sandaland. Lakini nami nichukue fursa hii kumshukuru sana Vunja Bei, naye amefanya kazi kubwa, amejitahidi, lakini ndio hivyo, salio halikutosha. Jipange tena mwakani, lakini tunakushukuru sana, umefanya kazi nzuri. Naamini kwamba Sandaland ni kijana mwenzenu, mtafanya naye biashara kuhakikisha kwamba walaji wetu wanapata huduma hii ya jezi kwa kutumia network ambayo mko nayo. Tunaamini kwamba mtafanya kazi nzuri. Watu wa mpira, usipozungumza mpira kidogo inakuwa shida. Maana hapa tunazungumza jezi jezi kimya, mpaka utaje usajili, utaje nini, ndio shida yenu hiyo. Lakini niseme kwamba nimewaona hapa viongozi wa wilaya. Labda nirekebishe, wale sio special team, wale ni viongozi wa wilaya, wanawakilisha wilaya zote za nchi hii. Kwa hivyo natambua uwepo wenu, ni watu muhimu mkiwakilisha mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya nchi nzima. Naamini kwamba ligi ya mwakani itakuwa ligi kweli kweli, ligi haswa. Na uzuri sio yupo hapa anatusikia, hatutakuwa wanyonge, tumejipanga. Tutahakikisha kwamba tunasajili timu iliyo bora, na kwa asilimia kubwa usajili unakwenda vizuri. Tunaleta timu yenye ushindani mkubwa, na Simba inakwenda kuondosha unyonge. Simba ijayo, nataka niwapange nyinyi wenye viti wa wilaya, mwambie wanachama wenu itakuwa vita, tutapambana. Wale mastreka nyanda wale, itakuwa kidogo tutasema. Na nimeona influencers wetu hapa, nimemwona Mzaramo, Pasi.
Nimemwona dada yangu Agi, najua hawa wataisemea sana mambo haya. Tunataka ligi ambayo ina ushindani, tena ushindani wa haki, sio ya kuumizana, sio chupri chupri. Tunataka ligi tunashindana dakika 90, mshindi anapatikana kwa haki. Kwa hivyo mamlaka ambazo zinasimamia mpira ni lazima zisimamie, na pale penye makosa pakemewe, na sisi tutakuwa wa kwanza kushiriki kukemea na hatutakuwa wanyonge. Ndugu wageni waalikwa, nimemwona mjumbe maarufu sana Dr. Kita ameingia, karibu sana. Najua ulikuwa na saini mikataba kadhaa, kwa hivyo tumekusamehe kwa faida ya Simba, lakini si imetosha jamani? Eti pasi milioni imetosha? Umeridhika eh? Sawa. Lakini mwisho ni washukuru sana management ya klabu ya Simba kwa maandalizi haya mazuri. Nimeona watu wazuri, watu wamependeza. Hata jemedari leo kavaa suti kapendeza. Sijui ni dalili ya kugombea ubunge, sielewi. Nimemwona mzee wa Jambia naye da, kumbe anakaa Kisarawe, nilikuwa simjui, ndio nimemjua leo. Kwa mara ya kwanza ndio namuona Mwijaku uso kwa uso. Huyu ndio Mwijaku. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kukutana na watu wazuri wenye mapenzi na klabu yetu, na tuko hapa kwa ajili ya jambo letu. Wale ambao sikuwataja basi nitambue uwepo wenu, lakini nawashukuru sana kwa kuja. Nawashukuru waandishi wa habari, kwa kweli mmetupa support kubwa kwa kututendea haki, na muko hapa. Tunajua leo ni Ijumaa, viwanja viko wazi, lakini muko hapa. Lakini pia naishukuru Azam TV kwa kufanya kazi kubwa ya kutuhabarisha na kuwahabarisha Watanzania na wanamichezo kwa jumla mambo mengi mazuri ya klabu ya Simba. Simba itaendelea kuwa bora, Simba itaendelea kuwa timu kubwa bora Afrika, Simba itaendelea kutawala anga za football Afrika. Hilo nataka niwahakikishie.